Ni kwanza nisikize ground, si ndio? Pale Kericho, pale Bomet, pale Nakuru, pale Narok, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kericho mnasemaje? Bomet mnasemaje? Narok mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Jamii ya Kipsigis mnasemaje? Ni one term. Jamaa aende asiende? One way. Mumeamua? Bas, tutakuwa na mazungumzo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa hii delegation. I am very happy. Na mimi najua hata mumekuja na baraka. Na vile Wakipsigis wamefika Wamunyoro, kesho tutashinda Ol Kalou. Ile baraka mimi nilikuwa na ngoja Ol Kalou, nilitaka ikuje na jamii ya Kipsigis ya uhuru wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanteni kwa kunitembelea. Nimengoja nyinyi siku nyingi. Na mimi nimefurahi mmefika. Naambiwa mlitoka asubuhi na mapema. Naambiwa hamjalala. Nataka nikaribishe hapa nyinyi tukuwe na mazungumzo. Si ndio? Mnajua nilifika hapa nikiwa hapa siku 45 tukipanga Kenya vile itakaa. Na nyinyi mkatumana mkasema hamtaki kuachwa nje. Kwa hivyo nitakuwa na nafasi nizungumze na nyinyi. Yangu ilikuwa ni kusema karibuni sana. Muongee na mimi, munieleze vile maneno iko nyumbani. Kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Mlichagua mimi nikakuwa naibu rais. Nataka niseme asante. Na mimi nitakuwa na shukurani siku zile zote Mwenyezi Mungu ataniweka uhai. Hiyo jina ninaitwa Second Deputy President. Kama si kura yenu singekuwa naitwa hivyo. Na mimi ni mtu ya shukurani. Mimi ni mtu ya shukurani. Na mimi sina shida na nyinyi. Nyinyi mlinichagua miaka 5. Ile mtu mwingine akaamua anitoe. Hakuuliza nyinyi. Alimuuliza nyinyi? Aliuliza nyinyi? Hakuuliza nyinyi. Lakini nyinyi mlinichagua kwa mapenzi. Kwa sababu nilikuja pale kuomba kura ya William Ruto na yangu. Na mkatupatia sisi wawili. Mkasema tutembee pamoja. Si ndio? Kufika mbele akaamua bana, sitaki huyu. Na nitaeleza nyinyi baadaye kwa nini. Si ndio? Kwa hivyo mimi mkiwa hapa nyinyi ni watu wangu. You are my people. Na hii jamii ya Wakipsigis haitaangamia, haitapata shida nikiwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mkiwa Wamunyoro muko nyumbani. Hapa ni kwenu na mumekaribishwa kila wakati. Mkuje hapa tukule, tuongee, tukubaliane. Ndio tusonge mbele pamoja, si ndio? Kwa hivyo kabla mimi sijasema, nataka kwanza nyinyi ndio mmekuja mniambie maneno. Nijue, si ndio? Na kwanza nisikize ground, si ndio? Pale Kericho, pale Bomet, pale Nakuru, pale Narok, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kericho mnasemaje? Bomet mnasemaje? Narok mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Jamii ya Kipsigis mnasemaje? Ni one term. Jamaa aende asiende? One way. Mumeamua? Bas, tutakuwa na mazungumzo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa hii delegation. I am very happy. Na mimi najua hata mumekuja na baraka. Na vile Wakipsigis wamefika Wamunyoro, kesho tutashinda Ol Kalou. Ile baraka mimi nilikuwa na ngoja Ol Kalou, nilitaka ikuje na jamii ya Kipsigis. Kwa sababu nyinyi wa Kipsigis ni kama sisi. Hamnunui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiziwa hamwezi nunua. Nyinyi muko na msimamo, nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Si ndio? Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu? Bas, sisi ni watu ya kichwa ngumu. Na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi hivi. Si ndio? Wa Kipsigis ni chuma ya zamani. Tangu zamani. Na mimi ndio napenda nyinyi.
Na mimi wa Kipsigis tutatembea na nyinyi. I'll walk with the Kipsigis community shoulder to shoulder. All the way tutatembea pamoja. Because nyinyi ni jamii ya heshima. Jamii ambaye iko na bidii na inafanya kazi. Jamii inapendana na jamii pia inapenda haki. Jamii inapenda haki. Jamii haipendi dhuluma. Ndio nilipodhulumiwa hamkufurahi. Si ndio? Sababu hamtaki dhuluma. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Leo hata mimi nitalala vizuri. Nitalala vizuri. Najua kuna ile jamaa alikuwa anasema, oh, hii Riggy G ni mkabila. Sasa hii Kipsigis hawa ni Wakikuyu. Hawa ni Wameru. Hawa ni Waembu. Si hii ni Wakipsigis wenyewe. Wamefika hawajafika? Wako na maneno hawana maneno? Mimi nasikia mumeumia sana pale. Mtaniambia? Na nimesema mtaniambia? Na nimesema iwekwe live. Ndio dunia yote. Ndio dunia yote ijue ya kwamba Wakipsigis wamefinywa na wanaumia na wanalia na pia ni watu ya one term. Si ni mzuri Kenya ijue? Kenya isijue isijue? Mtasema hamjasema? Mtaongea ama mtaogopa? Eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, senator wetu kuja sasa hapa uendeshe program. Sisi sasa tuko mkononi mwako. Na mimi sina haraka, nyinyi mko na haraka? Ama mtalala? Mtalala? Hapa iko sawa, mkitaka nichinje ng'ombe nitachinja. Hapa maziwa ile mumekunywa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis nikiwa deputy president. Si mumepata maziwa? Hiyo maziwa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis. Walinionyesha heshima na upendo. Na ile mimi maziwa ninauza kwa sababu sina mshahara. Ile pesa kidogo mimi napata ni maziwa nauza. Nilipewa na Wakipsigis. Na mimi nasema asante. Ni kama mlijua nitapata shida hapo mbele. Mkaona mnipatie ng'ombe zinaweza kunisaidia huko mbele. Sasa mimi mkifika hapa nafurahi sana. So leo nilisema maziwa yote isipelekwe kwa dairy. Wacha watu yangu wa Kipsigis wakunywe na mimi. Kwa sababu hao ndio walinipatia ng'ombe. So huyu kijana yangu senator huyu, si ndio? Si yao tuendeshe vizuri. Aongoze program. Karibu senator, uendelee. Sisi ni watu ya kichwa ngumu. Na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi hivi. Si ndio? Wakipsigis ni chuma ya zamani. Tangu zamani. Na mimi ndio napenda nyinyi. Na mimi Wakipsigis tutatembea na nyinyi. I'll walk with the Kipsigis community shoulder to shoulder.